Umeelewa?
Ah, Mungu.
Nimeelewa. Nataka nimuulize Zari kitu kingine.
Unatoka kwenye uzazi?
Au bado nataka tuende kwenye uzazi?
Ngoja utarudi, nataka nimalize la mwisho la uzazi ili tusirudi tena kwenye mambo ya uzazi.
Aha.
Ulipanga kuzaa mtoto wa kike na wa kiume? Mlipanga?
Huwezi kupanga kuzaa mtoto wa kiume na wa kike.
No, wanasema
Hiyo inakuwa God's
Unaweza ukapanga.
unapanga.
Mimi sikupanga, imekuwa just yani imekuwa blessed tu na Nila ametoka ni wa kiume, which worked to his advantage.
Ah.
Akawa amepata msichana na wa kiume.
Mm.
Kwa hiyo mtoto
Na je, huyu mtoto wa pili Prince Nillan
Aha.
alipatikana kwa wakati au ilitokea? Kwa sababu tuliona Tiffah alikuwa hajawa mkubwa hivyo bado.
Unajua we had plans tukasema if second baby akikuja tumzae because now it's going to be okay for us, yani tukizaa tukamaliza and then tuanze mambo yetu mengine.
Mm.
So it was in plan, yani tulikuwa lazima tunatafuta wa pili.
Aha, na hapo ndo nilikuwa nataka kuja mimi.
Wakati unapata ujauzito wa pili, Tiffah alikuwa na umri gani?
Alikuwa mbona sikumbuki mimi.
Hajafika mwaka lakini.
Alikuwa amefikisha mwaka?
Bado.
Kwani Tiffah sasa hivi ana miaka mingapi?
Tayari alikuwa
Tuanzie.
Mwaka mmoja na nusu sasa hivi.
Basi hajafikisha mwaka.
Alikuwa hajafika, unajua
Itakuwa
alikuwa
tunahesabu waje huko. Alikuwa hajafika mwaka.
kweli? Mambo na muda.
Kwani nani kwani Diamond una asili kidogo ya Pemba?
Na kweli watu wana
Maana shughuli za Pemba hizi.
I mean, kwanza ilikuwa situmii any family planning, so it was expected.
Okay.
And alikuwa okay with it, I was okay with it.
Mm.
Yani tukasema tu if it happens, let's go for it. And it happened and look.
Sasa
Yeah, okay.
Yeah.
sisi kwetu huku ukizaa ukibeba ujauzito kabla mtoto hajatimiza mwaka mmoja unambemeda.
Mbona hajabendwa?
Nyewe
Tiffah yuko poa. Yuko poa.
Hiyo yetu sisi huku nakwambia.
Hey.
Hawa ya wao.
Nimeona watu wanaandikaga huko, sijui umembenda mtoto sijui nini.
Ya kukuelimisha.
Ah, not true.
Tiffah is perfect. She's a very smart person. Yani Tiffah is just something else.
Lakini je, kwani sisi tuna nini?
Mimi sijui.
Hamna hiyo vitu.
Unajua what's happening leo nikufundishe kitu. Huku mtoto anazaliwa, huyo mtoto anapokuambia anaachwa hapo chini anatambaa kwenye tope. Mama mwenyewe anapokuambia yule titi anakuja kumnyonyesha mtoto akatoka kuchota maji kisimani huko, mtoto analamba jasho, anafanya.
Lina majasho jasho.
Sasa unategemea nini?
Mtoto asidhoofu.
Baadaye mtoto mara anaanza anasumbuliwa na tumbo la mara kwa mara, mara sijui ana nini.
Mtoto anaharisha.
Ni vitu vya kawaida sana huku kwetu.
Mi chengine
Sawa, na una sawa Zari,
Umeona? Kwa hiyo tusichanganye mambo.
Ndio maana nimuulize huku kwetu.
unanyonyesha muda gani?
Tiffah amenyonya I think until 1 month kabla sijamzaa Nillan.
Wakati una tumbo bado ulikuwa unaendelea kunyonyesha.
Mpaka unanyonyesha alikuwa ananyonyesha.
Nilikuwa nanyonyesha, alafu watu wengine huku kuja East Africa, oh huwezi kumnyonyesha mtoto sijui ni nini. Nillan yuko perfect, he's healthy.
Sawa. Bado anaendelea kunyonya?
Nakwambia. Bado anaendelea kunyonya.
Na unamnyonyesha kwa muda gani? Utamnyonyesha kwa muda gani?
Tiffah nakuuliza.
Tiffah ama Nillan?
Tiffah
Nila.
Nillan ameacha maziwa mwenyewe. Amewacha.
Na
Lakini Tiffah amenyonya until 1 year sijui nini.
Hajapenda.
Amenyonya kabisa Tiffah.
kwa sasa hivi.
11 months, one year, 1 year, 1 month.
Lakini huyo Nillan amekataa
Mwaka mmoja na mwezi mmoja si haba.
Nillan amekataa.
maziwa mapema.
Mwenyewe watoto wengine wanakataa. Nillan anakunywa sana. Sasa nadhani alikuwa anaona saa zingine nipo, saa zingine sipo, alafu akazoea chupa yake.
Ah, hongera sana. Sisi tunaona wewe uzazi haukupi shida kabisa.
Asante.
Haupati tabu kabisa.
Kabisa.
Lazima.
Hata kidogo.
Kila mtu na majaliwa yake baba.
Watoto wako wote wale.
Ah, sio majaliwa yake.
Wote.
Nimeona kujipanga, nyie mjipange bwana.
Watu wengine yani inakuwa
Majaliwa vipi? Majaliwa waziri mkuu huyo.
watu wengine inakuwa it's a natural thing. Watu wengine wanajiweka hivyo vitu kusema oh nampenda mtoto, oh sijui niko mgonjwa, oh yani kuna mwanamke mmoja huko kwetu Uganda zamani nakumbuka alikuwa yeye anajifanya kila akizaa ndio atakuwa mgonjwa, sijui atajifanya mgonjwa sana apate hii na hii na hii.
Sasa anaumwa, ananuna,
Mimi sina huo muda wa kukaa ndani, natafuta hela eti niko nalala na nani?
Umenielewa vizuri?
Sina huo muda.
Na una plani ya kumzalia Diamond mtoto mwingine?
Na naliona hilo.
Jamani.
Kwa sasa hapana, hata baba siko tayari.
Naona hilo.
No.
Eti baba siko tayari.
Wanatosha. Yani we had a plan na ikatokea vizuri, it's a boy and a girl. So it's fine.
Ah, okay.
Kweli.
We are very okay.
Kwani Diamond ana watoto wangapi?
Si ndio wawili aliokuwa nao?
Sasa Diamond wawili tu mkubwa.
Ah, unajua ni plani, labda baadaye miaka miwili tunaweza tukasema tena.
No, alichokizungumza na nini nimemuelewa sana Zari kwamba mnamaliza kwanza shughuli ya uzazi mnafanya masuala mengine.
Asemaje? Si ndio afu baadaye.
Kwa at least 1 2 3 then naangalia other
Yeah.
Lakini chengine pia nimejifunza vitu vingi sana.
business.
Mm.
Nimejifunza kweli kama hapo kwa sababu sasa sisi tunakremisha maisha.
Thank you.
Kwa sababu kuna vitu nilikuwa namwambia, kuna Tiffah Fazalio, kuna vyakula fulani alikuwa anapewa viko vimetengenezwa supermarket. Nikwambia sasa hayo mambo gani atakiwa mtoto sijui atengeneze sijui uji.
Uji uchanganye na karanga, karanga kuna ngano.
Akasema amesema hivyo nani? Kuna vitu vingine anasema hivyo nyinyi mmefanyia huko nyumbani Tanzania, lakini unafikiri wakina Jay-Z walikuliwa hivyo? Wakina Chris Brown, kwa hiyo wana akili, mbona wana akili wanakuwa ni wakina na hivyo kabisa.
Healthy kabisa hiyo.
Ikakaa kwa mfano baada ya kujifungua pale nikaanza vipi sasa tunarudi lini tena kwenye ulingo? Maana sielewi muda mrefu sasa.
Game likoje ndio ehe. Ukajua unapigwa likizo kwa muda mrefu kama tulivyozoea ehe.
Maana unapoambia kama mtoto mpaka anza kutembea, sasa mtoto akitembea si miaka hiyo jamani.
Eti bila hivyo mtoto atabemendwa.
Nikauliza sielewi elewi.
Mtoto wa Kiganda akakujibuje?
Hivi baada ya wiki mbili kwa unaniambia.
Baada ya wiki mbili tunarudi kwenye mshele.
Umenielewa?
Kwa hiyo ina maana nikasema vipi atubemendi hapo?
Baada ya wiki mbili umerudi?
Sasa tunalio. Akasema akakwambia nani?
Nauliza jamani.
Akasema hiyo acheni kukremisha. Ni vitu hizo nani unajua. Kwa hiyo nikasema mimi nasikia bana mtoto akiwa ananyonya mpaka atembee.
Mpaka atembee.
Bila hivyo atambemenda.
Akasema hamna, yeye kasema kakwambia hamna, akasema hamna hizo. So nimejifunza vitu hivyo na muona Tiffah ametoka mtu kwenye akili zake smart.
Maana huku kwako ilikuwa.
Ah, gea sio kwangu. Sisi hapa gea baada ya wiki mbili ndugu.
Nyinyi ndo.